Kina mama wa leo.
Kristo ana lazima na huyo mwana, unaona? 239, yes, kwa 239. Yesu ni mwana wendiga. Aikuna zizale basa Yesu. Anze amponya Yesangu masa ela mulinjo Yesu ni wasi tukutetendereza Yesu, Yesu ni mwana wendiga.
Tuliyoahidiwa. Mbele yetu kuna bahari ya damu, kando kando milima, na adui mbaya anatufuata. Tusipokaa ndani ya Bwana Yesu aliyekuja kutuvusha salama, kweli hatutaweza kamwe na kuokoka, kwani merikebuni twaelea juu ya bahari ya shida. Safari yetu ngumu kwenda mbinguni, twakabiliana na adui mkubwa, majina yake siti ya kilo pepo na tufani kuu, wokovu wetu kwa jina la Yesu. Tusipokaa ndani ya Bwana Yesu aliyekuja kutuvusha salama, kweli hatutaweza kamwe na kuokoka, kwani merikebuni twaelea juu ya bahari ya shida. Safari yetu ngumu kwenda mbinguni, vitisho vingi na alama za damu ya manabii mitume na Bwana Yesu, hofu twakata tamaa, tuokoke wapi ila kwa Bwana Yesu. Tusipokaa ndani ya Bwana Yesu aliyekuja kutuvusha salama, kweli hatutaweza kamwe na kuokoka, kwani merikebuni twaelea juu ya bahari ya shida. Safari yetu ngumu kwenda mbinguni, msafiri ukeshe gizani kubwa, mashaka mengi na pepo za mtisho, kweli twaomba tuje safarini tupate mwanga wa mbingu. Tusipokaa ndani ya Bwana Yesu aliyekuja kutuvusha salama, kweli hatutaweza kamwe na kuokoka, kwani merikebuni twaelea juu ya bahari ya shida. Safari yetu ngumu, vipingamizi madhehebuni na kwa jamaa zetu, kushindana na dhambi, vita vikali, Roho anena kwetu, hamtashindana kwa kumwaga damu. Tusipokaa ndani ya Bwana Yesu aliyekuja kutuvusha salama, kweli hatutaweza kamwe na kuokoka, kwani merikebuni twaelea juu ya bahari ya shida.
Kwa furaha za mbingu, mrithi wa wokovu wake, nimezawa kwa Roho yake. Habari njema raha yangu, Yesu ndiye Mwokozi wangu. Habari njema raha yangu, Yesu ndiye Mwokozi wangu. Kumsalimu moyo wangu, mara namwona raha yangu, aniletea malaika, wananilinda naokoka. Habari njema raha yangu, Yesu ndiye Mwokozi wangu. Habari njema raha yangu, Yesu ndiye Mwokozi wangu. Sina kinyume na shukuru, mchana kutwa huja kwangu, usiku kucha kuna nuru. Mwokozi wangu mimi huru. Habari njema raha yangu, Yesu ndiye Mwokozi wangu. Habari njema raha yangu, Yesu ndiye Mwokozi wangu. Hali na mali alitwaa, mara namwona anifaa, nami nangoja kwa subira, akiniita nije mara. Habari njema raha yangu, Yesu ndiye Mwokozi wangu. Habari njema raha yangu, Yesu ndiye Mwokozi wangu.
Wanarika mko? Wanarika, haya, wanarika pia waje mbele, kiongozwa na mchungaji wetu. Njoni. Wanarika njoni.
Ameenda kwa wazee.
Tumaini sina ila damu yake Bwana, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama. Njia yangu iwe ndefu, yeye hunipa wokovu. Mawimbi yakinipiga, nguvu zake ndizo nanga. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama. Damu yake na sadaka yategemea daima, yote chini ya kiisha, Mwokozi atanitosha. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama. Nikiitwa hukumuni, rohoni nina amani, nikivikwa haki yake, sina hofu mbele zake. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama.
Za matangazo.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Basi ni wakati wa matangazo, na kwa ajili ya wageni, majina yangu naitwa Paul Fondo na Kristo ni Mwokozi wa maisha yangu. Basi tunaanza kwa kutambua uwepo wa wageni katikati yetu. Iwapo ni mara yako ya kwanza kuabudu nasi, basi tunataka kupatia nafasi ya kwanza. Simama tukuone. Kuna mgeni katikati yetu? Yuko mgeni? Basi naona ni sisi wenyeji, na tumshukuru Bwana. Tangazo la kwanza ni kwamba tunaombwa watu wote wajitolee kununua simenti, na kama huna uwezo wa kununua peke yako, shikana na mwenzako. Mchungaji alifafanua juzi kwamba kama huna uwezo na mko watu wawili ama wanne, mnaweza changia hiyo. Mfuko wa simiti ni 800 ili kusaidia ujenzi wetu ambao unaendelea hapa kanisani. Tangazo la pili, Fundraising yetu itakuwa tarehe 7 mwezi wa 4 mwaka huu wa 2024. Na hapa committee members wanaombwa kujitoa kwa kima cha shilingi 10,000 na church members 2,000. Kwa hivyo tujitayarishe, tuendelee kujitayarisha, mwezi wa 4 hauko mbali. Tangazo la tatu, ushirika wetu wa kila Jumamosi utakuwa, hatujapata mtu ambaye tutaenda kwake. Kwa hivyo kama kuna mtu katikati yetu ambaye anaweza kufungua mlango hii siku ya Jumamosi tuweze kwenda kwake. Oh, Nolin. Nolin yuko katikati yetu. Nyanyake Msango.
Yule anaingia, yule anaingia. Yule anaingia, huyo mtoto.
Oh, Nolini ni huyu ameingia. Tutaenda kwake siku ya Jumamosi. Nafikiri wale tulikuwa kwake wakati mmoja tunakujua. Kwa hivyo kama umgeni haujaweza kujua huko, utaweza kuambatana na wale wanakujua. Yeye yuko hapa. Inaitwaje ile mtaa? Darajani hapo. Tangazo la nne. Tangazo la nne, tunaombwa wale ambao hawakuweza kutoa matoleo yao kwa ajili ya pole ya dada yetu Lydia aliyepoteza mama yake, basi tunaombwa tufanye hivyo. Kwa niaba ya mchungaji nimenipatia maneno niweze kuweka kwenu kwamba tuweze kutembea na wenzetu. Wakati mwenzetu amepata jambo ambalo ni shida, tuweze kusimama na yeye, na inapendeza tukitembea jinsi tulivyo. Pia amesema wale ambao hawawezi kutembea na wenzi wao, basi rekodi itawekwa ionekane kwamba wewe ushirikiane na wenzako wakati wa shida. Hivyo nawe ukipata shida upokee vile itakavyoenda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ukijua kwamba hujaweza kufanya hiyo matoleo, uko huru. Basi kwa ajili ya hiyo pia wamama watatangaza siku yao ya kwenda kwa ajili ya kutoa pole. Wamama wataenda Jumatano hii kwenda kutoa pole yao, na sisi kama wanaume tutapata directive kwa chairman wetu, alafu tutaweza kuweka wamama wakuje, sisi tutajipanga pia, tutakuja kama wababa. Bwana asifiwe. Basi tangazo la tano, tunajulishwa kwamba mafundisho ya kina mama ni kila Jumamosi saa 8 mpaka saa 9:30 hapa kanisani, na pia Jumapili baada ya ibada. Tangazo la